La maandamano kule Mbeya. Kabla maandamano haya, kuna wanaharakati ambao pia walitangaza wiki mbili zilizopita kwamba watafanya maandamano fulani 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 kwa mambo fulani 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 fulani. Nina jambo la msingi la kuzungumza hapa. Kwanza kabisa, nilipongeze jeshi la polisi kwa kuweza kutoa taarifa ambazo zimekuwa ni sehemu ya kujaribu kuibua
mipango miovu ambayo imo ndani ya maandamano yale.
Nataka niseme jambo moja la msingi. Jambo linalofanya Chadema ile mikutano wa vyama vya upinzani, Chama cha Mapinduzi, wanafanya mikutano mbalimbali. Of course ni jambo jema wanaolifanya, lakini ukiona jeshi la polisi limeamua kutoa tahadhari au kuzuia maandamano, ujue kuna jambo ambao
sio jema ndani yake.
Tumeshuhudia jeshi la polisi limetoa vibali maeneo mbalimbali. Tumeona mikutano mingi ya Chadema, ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi, wamezunguka maeneo mbalimbali ya nchi bila kuzuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu jeshi la polisi lilifanya kwa wajibu wao na wakabaini kabisa kwamba hapa hakuna tatizo, hapa kuna amani, hapa kuna usalama. Lakini ukiona jeshi la polisi
limeamua kutoa taarifa za kiintelijensia, inawezekana Chadema mikutano yao haikuwa na shida, ila kuna watu wakaamua kujiingiza ili kuleta ghasia kwenye nchi. Maana tunasikia na kuna baadhi ya watu wanajaribu kuwaorganize wa viongozi wa dini ili wasimame waunge mikono mambo yanayofanyika. Mfano, wanataka mambo yanayofanyika Kenya, maandamano yanayofanyika Kenya yamesababisha baadhi ya watu kuuawa, kupoteza maisha, biashara kuharibika na miundombinu kuharibika. Nchi yetu hii ambayo bado inajikongoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amejaribu, anapambana ili kuimarisha miundombinu. Leo maandamano haya ambao tena inasemekana baadhi ya watu wameenda ukodi watu nje ya nchi, waje kusaidia maandamano, waje kuandamana, waje kufanya ghasia. Hii ni hatari, hii ni hatari. Unajua, kila taarifa linapotoa jeshi la polisi, tujue kwamba jeshi la polisi lina uhakika na taarifa zake. Mfano mzuri, kila kwenye wanachadema au wapinzani 10 au 20, watu watano ni askari. Umeelewa? Kwenye kila watu 10, watu 10, sio 100, watu 10, wapiga wagaragaza, watatu ni askari. Polisi na watu wao, usalama na watu wao, wanajaribu kufuatilia mienendo, na wengine wameaminiwa kabisa na vyama vya upinzani bila kujua kwamba ni watu wa system. Ukiona imefikia hatua ya kuzuia maandamano, ujue kuna kitu ambacho wamekiona kina uhakika kabisa. Tusingoje machafuko Tanzania, hatujafikia huko. Kama wapinzani wanachokifanya sio kibaya, na ndio maana hata serikali iliwasaidia, ilitoa rais akaruhusu watu wafanye maandamano wa nchi nzima, walifanya maeneo mbalimbali, lakini jeshi la polisi limeona dosari, kuna tatizo, ni lazima lisitishe. Kwa mimi ni mchungaji wa taifa, maandiko yanasema hivi, unapoona jambo baya linakuja, mwenye hekima huyaona mabaya yanakuja akajificha, bali mpumbavu huendelea mbele akaangamia. Hongera jeshi la polisi, na niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niombe wananchi, hebu tujaribu kusimama kwanza na serikali yetu kama kuna mambo hayatendi sawa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. 2025 kesho kutwa tu, simvumilie ghasia za nini? Tusubiri 2025 ili sanduku la kura likaamue kwamba CCM basi tena, lakini sio kuorganize maandamano ambayo ndani yake kuna uhalifu. Niliombe jeshi la polisi limwangalie mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo Chadema Kama amemshikilia, wakiona kuna tuhuma ndani yake wamwachie, likijiridhisha usiki kwenye mambo wamwachie, wamwachie huru, kwa sababu ninaijua sana hekima ya MBOWE. MBOWE mara nyingi sio mtu ambaye wa kufanya mambo asiyofaa, ili isipokuwa kuna baadhi ya watu wanajaribu kupenyeza watu wabaya ndani yake. Tanzania, mpinzani mwenye hekima na busara kabisa iliyotulia ni MBOWE. Kwa wapinzani ni MBOWE, hakurupuki, anapenda nchi yake, lakini ndani yake Yesu anasema nimekupanda kuwa mzabibu mwema, eh? Umegeukaje kwa mbwa mwitu? Mimi niombe jeshi ya polisi na vyombo vya ulinzi na usalama vyote mfanye utaratibu pia wa kumwachia au kumpa dhamana ikiwa mnajiridhisha. Sasa mimi siamini sana kama anaweza akahusika mambo yote yale, lakini ndani yake kuna watu, wako watu wanaamua kutumia mikutano ya Chadema ili kufanya mambo yasiyofaa. Ipo, inawezekana ameketi ajui, inawezekana ajui, na sidhani kama atafahamu kama hayo. Kwa jambo la msingi, ndugu zangu wa Tanzania, ninaungana na vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti yale maandamano, na hatuna sababu kwa vyombo vya vyama vya upinzani kuinyoshea mkono jeshi la polisi au kuweka kudindisha msingi jeshi la polisi, kwa sababu lenyewe limejiridhisha. Mbona mmefanya mkutano mengi jamani? Mbona mmezunguka jamani? Mbona miaka 2 si mzima mnafanya mikutano, mnafanya huku, mnafanya mjazuiliwa. Ukiona limefanyika hili, mjue ndani yake kuna jambo. Na viamini vyombo vya ulinzi na usalama kwenye nchi yetu viko imara, havikurupuki na vinajua kabisa kuandamana ni haki yenu.
Ikiwepo taasisi yoyote inayochochea maandamano haya ya uvunjifu wa amani, naiomba serikali yenye mamlaka iweze kuzifungia. Lakini pia nitamani nimsikie pia rais wa TLC, Anthony Mwabukusi, nisikie ana maoni gani juu ya swala hili, kwa sababu lazima tusimame, tusiunge mkono vitu ambavyo vitaleta madhara.
Lazima wataalamu waheshimiwe. Jeshi la polisi ni wataalamu kwa mtu yeyote. Kwa mfano, haki za binadamu nao wako na wenyewe wanaweza wakahusika pia machocheo kama hayo.